سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika darsa ya tafsiri ya Qur'an al-Karim, ambapo bado tunaishi katika sura ya Abasa, darsa iliyomalizika tulikuwa tukiishi katika aya kuanzia nambari 17 mpaka 23. Aya hizi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qutila al-insanu ma akfara min ayyi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu faqbara thumma idha sha'a anshara kalla lamma yaqdi ma amara. Mwenyezi Mungu kwa ufupi aya hizi anasema qutila al-insanu, amefukuzwa katika rehema za Mola wake mwanadamu. Ma akthara, ni kiasi gani umekuwa ukanushaji wake. Min ayi shay'in khalaqa, kwanza kutokana na kitu gani Mola wake amemuumba yeye. Akiweza kutoa jawabu au akikaa kimya, tutamueleza uhakika ulivyo, ijapokuwa baadhi ya watu wametoa chanzo cha kuanza binadamu katika dunia hii, wakatoa wanavyotaka wenyewe, lakini kwa uhakika ni kwamba min nutfatin khalaqahu faqaddara, ni kutokana na mbegu ya uzazi Mola wake amemuumba kwa mbegu hiyo na akamkadiria awe vipi binadamu, kimo chake, urefu wake, ufupi wake, upana wake, mwendo wake, mikono iwe inakaa katika nafasi gani, uso wake uwe vipi wa kibinadamu. Thumma sabila yassarahu, kisha ile njia ya taabu kujia duniani akamfanyia wepesi, au njia za kuishi akamrahisishia, au njia ya uongofu vile vile akamfanyia wepesi kuipata. Tafsiri zote hizi thumma sabila yassarahu inawafik yoyote mtu akiitumia, kwani imefasiriwa na maulama kutegemewa, miongoni mwao masahaba wa Mtume vile vile fasiri hivyo. Thumma sabila yassarahu thumma amatahu faaqbara, kisha Mola wake akipenda asipende akamfisha, na baada ya kumfisha akamwekea na pahali pakustiriwa maiti yake, faakbara, akamweka kaburini ili asije akawa ni mzoga wa wanyama porini ikaharibiwa maiti yake. Faakbara, akaweka Mwenyezi Mungu na chombo cha kumhifadhi mja wake tokea yuko hata baada ya maisha yake. Alipokuwa hai amemtayarishia oksijeni, amemwekea usiku na mchana, amemwekea jua na mwezi, amemwekea mbingu na ardhi, amemwekea wanyama, maji na kila anachohitajia katika maisha yake.
Na baada ya kumaliza maisha ya kidunia amemwekea vile vile stara nyingine, ardhi na msitiri. Fa akhbara thumma idha shaa, kisha wakati ule atakapotaka mwenyewe Mwenyezi Mungu, anshara, atamkusanya mja wake kumfufua ili amlipe kwa yale aliyoyafanya, uzuri kwa mazuri na ubaya kwa mabaya. Kalla, hapana. Lakini mwanadamu lamma yaqdi ma amara, bado kabisa hajatekeleza yale ambayo Mola wake anamwamrisha. Hii kwa ufupi ndiyo darsa tuliyokuwa nayo mara ya mwisho, tukapata maana ya aljumali na tukapata maana ya alidahi, na sasa tunafanya ufupisho wa darsa hiyo katika lile tamko la alkhulasa. Samari ya aya hizo ni kwamba innal insana qad balagha fi juhdihi ayati khaliqihi. Kwa ufupi aya hizo kuanzia 17 mpaka 23 zinaonyesha kwamba kwa hakika mwanadamu amefikiria mbali mno katika kupingana na aya za muumbaji wake, kafikiria mablaghan, kiwango ambacho la yantahi minhu alajabu, haiwezi kumalizika kwa kiwango hicho ajabu ya mtu kustaajabu. Vipi binadamu kafikia kiwango hicho cha kupingana na dalili, miujiza na aya za Mola wake? Kwani imekuwa ni ajabu ambayo haina kikomo, kwa sababu qad raa fi nafsihi, mwanadamu ameona mwenyewe katika nafsi yake, wa fi samawati, na hata katika mbingu, wal ardhi, na katika ardhi vile vile, wasairi ma yahitu bihi, na vingine vingine mbalimbali ambavyo vimemzunguka yeye, min alawalimi, katika vitambulisho mbalimbali, alayati nafiqa, zote ni dalili zenye kutamka waziwazi. Kila dalili inatamka waziwazi yenyewe, kuanzia mbingu. Mbingu itakupa jawabu ya wazi kama utaiangalia. Tena kuangalia kwenyewe wala huna chombo cha darubini cha kutizamia mambo yalivyo ya sayari katika samaa dunia. Hivi hivi kwa macho matupu peke yake mbingu itakupa jawabu, kwa sababu ufupisho wa maneno ya Mwenyezi Mungu, wasamaa banainaha biaidi wa inna lamusiun. Hapo hapo utajua kwamba naam, yuko muumbaji wa mbingu. Mwenyewe muumbaji anasema, na hiyo mbingu au hizo mbingu banainaha, tumezijenga. Na kujenga kwake Mwenyezi Mungu maana yake ni kuumba, na kuumba kwake Mwenyezi Mungu hakuhitaji mafundi na kutayarishwa na kupigwa ramani na hivi na hivi. Innama amruhu idha arada shay'an fa innama yaqulu lahu kun, hakika yeye Mwenyezi Mungu amri yake anapolitaka jambo ni kuliambia kuwa, fayakun, basi huwa. Lakini anaposema banainaha, tumeijenga, basi tunataka waja wake kiasi cha akili zao wafahamu hivyo. Biaidin, tumeijenga kwa mkono uliokuwa na nguvu madhubuti, nguvu za kudrati ilahia. Kisha aya inamaliza kwa kusema wa inna lamusiun, na hakika sisi ni wenye kuipa wasaa mbingu kila siku, kwa kwenda juu, kwa mapana, kwa marefu na kwa kila hali. Wa inna lamusiun, na sisi ni wenye kuitanua, tunaipa wasaa kila wakati. Kila yaumin huwa fi sha'ni, kila siku na kila wakati Mwenyezi Mungu yuko kwenye jambo lake, ameshughulika na jambo maalum. Na kwa hiyo mbingu, wa inna lamusiun. Wale wataalamu waliobobea katika mambo ya astronomy, mambo ya falaki, mambo ya nujumu, wanagundua kila siku uchao kwamba kuna nyota nyingine ndo kwanza zatokeza sasa duniani baada ya miaka na miaka.
Na imekuwa ni jambo la kushangaza huko juu angani kwa samaa dunia peke yake, wala mtu hajaweza kuona samaa thania, athalitha, arabia mpaka sabia. Hiyo samaa dunia ina maajabu ya pekee yake, ya kwamba baadhi ya nyota ndo kwanza zinaonekana sasa, zimo safarini tokea tangu na tangu, ndo kwanza zachomoza katika samaa dunia. Hiyo mbingu imekuwa na wasaa mkubwa mno wa kuenea vitu hivyo. Wa inna la musiun. Na akitupa macho kwenye ardhi vile vile akaona miujiza ya Mwenyezi Mungu. Ardhi wenyewe itamwambia kwamba nina muumbaji wangu ameniumba. Wal ardha farashnaha, na ardhi nayo vile vile tumeitandaza. Fa ni'mal mahidun, basi Mwenyezi Mungu amekuwa ni mzuri mno wa kutandaza ardhi, ardhi ambayo ni chombo cha ajabu kabisa kwa spidi yake inavyozunguka ardhi, halafu ikawa viumbe hawana habari juu yake. Ama kwa hakika ardhi ni dalili ya kutosha kabisa. Kwa hivyo idh qad raa fi nafsihi, kwa hakika yeye mwanadamu anaokanusha, anaopingana na aya za Mola wake, yeye ni mtu wa kustaajabiwa ajabu ambayo haina kikomo, kwa sababu ameona mwenyewe katika nafsi yake, wa fi samawati, na katika mbingu, wal ardhi, na kwenye ardhi, wasairi ma yahitu bihi, na katika maeneo mengine mbalimbali ambayo yanamzunguka yeye, min alawalimi, katika ulimwengu au kwenye vitambulisho, alayati natika, zote ni dalili zenye kutamka waziwazi, kila kitu kitakutamkia waziwazi. Ma tara fi khalqi rrahmani min tafawutin, huwezi kuona katika uumbaji wa mwenye rehma nyingi tofauti yoyote ya makosa. Farji'i albasara, hebu rejesha uoni wako mara nyingi nyingi. Hal tara min futur, umeweza kuona doa lolote lile? Thumma rji'i albasara karrataini, kisha urejeshe utizamaji wako mara kwa mara, mara mbili mbili, mara milioni mbili. Yanqalib ilaika albasaru khasian, litapinduka lirejee kwako mwenyewe jicho lako hali ya kuwa limefedheheka, limehizika. Khasian, yanqalibu ilaika albasaru khasian wa huwa hasir, nalo limechoka kabisa, isipokuwa limetoa ushahidi kwamba naam, la ilaha illa Allah. Kila dalili inatamka waziwazi kuhusu muumbaji wake. Annafiqati, dalili zote hizo zinatamka biwahdaniyati lkhaliq, upweke wa muumbaji, hana mwenzie. Lau kana fihima alihatun illa Allahu lafasadata. Na mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema kwa kutizama mbingu na ardhi, ingelikuwa katika mbingu na ardhi kuna muumbaji mwingine wa kuabudiwa kwa haki ghairi ya yeye Mwenyezi Mungu mmoja, kama ingelikuwa kuna mwingine mwenye pawa kama yeye, basi vingeharibika viwili hivyo, utawala wa mbinguni na ardhini ungeharibika, la fasadata, vingeharibika. Lakini kwa kuwa ni mmoja tu peke yake, ndio maana ukaona intidhamu inaendelea miaka na miaka, usiku unaingia kwa wakati wake, mchana kwa wakati wake, kila kitu kinakwenda kwa intidhamu maalum. Dalili hizo za upweke wa Mwenyezi Mungu adalati, ni zenye kuonyesha adhimi kudratihi, ukubwa wa uwezo wake Mwenyezi Mungu alionao. Sio kama ni mmoja tu peke yake, bali umoja wenyewe unaonyesha kwa kuwa ni mmoja, si mmoja tu, bali uwezo kamili alionao usioweza kupigiwa mfano, uwezo usiofanana na yoyote au chochote katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba. Thumma huwa, kisha yeye mwanadamu anashangaza sana, la yazalu mustamiran fi nakirani, hajaacha kuwa ni mwenye kuendelea na katika jambo la kukanusha ni'matihi alaihi, neema zake Mwenyezi Mungu ambazo ziko juu yake, anaziogelea kila siku, anazitumia kila wakati, na juu ya hivyo anamkatalia Mwenyezi Mungu. Ima atamkatalia kwamba sikuumbwa na yoyote. Wako ambao hawaamini hata kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, wa ima atakubali, lakini kumfuata anapotaka Atamkatalia, ima atawakataa wale wajumbe aliowaleta. Alimradi huwa la yazalu, mwanadamu asili ya kuambiwa kutila linsanu ma akfara, na baadaye Mwenyezi Mungu akatia hoja, min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma sabila yassara thumma amatahu faaqbara thumma idha shaa anshara kalla lamma yaqdi ma amara. La yazalu mustamiran, mwanadamu anashangaza kabisa. Ndiyo maana tukasema katika khulasa ya aya zile kuanzia 17 mpaka 23, innal insana qad balagha fi juhudihi ayati khaliqihi, mwanadamu amefikiria upeo mbali mno, upeo mbali mno katika kupingana na aya za Mola wake. Mablaghan, kafikiria kiwango ambacho la yantahi minhu alajabu, haziwezi kumalizika kwake yeye maajabu. Maajabu haishi vipi, kafikia kiwango hicho? Fa idha dhukira, hata akikumbushwa kwa dalili kuhusu kuwepo kwa Mola wake na uwezo wake mkubwa alionao kwamba atafufua viumbe na atawalipa, kuhusu ukweli wa dini yenyewe kwamba ni moja tu, mitume wote wamekuja kuitangaza dini moja tu. Kisha hata kama atakumbushwa binadamu, la yatadhakaru, hataki kabisa kukumbuka, hataki kabisa kuonyeka. Wa idha urshida ila alhuda, na hata anapoelekezwa akaongozwa kwenye uongofu, lam yasluk sabilahu, hataki kabisa, bado hajazishika njia zake Mwenyezi Mungu sahihi, pamoja na dalili za waziwazi, hajakubali bado kwamba Uislamu ndio dini ya pekee. Wengine wanajiita Mayahudi, wengine Manaswara, wengine Majusi, wengine nani, na kila mmoja anajiona yeye ndiye mwenye dini barabara, pamoja na wito wa Uislamu unavyowafahamisha viumbe kwamba Mwenyezi Mungu hakumpa mtume yoyote dini yoyote kuitangaza, ila wote wamekuja na dini moja ya Uislamu tu pekee yake. Thumma lam yasluk sabilahu, lakini mwanadamu anashangaza upingaji wake, kumpinga Mola wake, hajakubali bado kushika njia zake Mwenyezi Mungu anazozitaka. Sabilahu aqwam, njia zake Mwenyezi Mungu ambazo ndizo zilizosimama imara. Wala yazalu, na wala hajaacha mwanadamu yartakibu, kuyavamia na kuyatenda kila siku kwa nguvu zake zote, manuhiya anhu, yale yote ambayo yeye anakatazwa na sheria ya dini kila siku. Wayatruku ma umira bihi, na anayawacha yale ambayo ameamrishwa yeye kuwa nayo au kuyatenda. Hizi au huu ni ufupisho wa marejeo ya tafsiri ya aya kuanzia nambari 17 mpaka nambari 23, na sasa tunaondokea nambari 24 mpaka nambari 32. Nambari 24 mpaka 32 ya sura ya Abasa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Falyanzur al-insanu ila ta'ami anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa fa'anbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa lian'amikum. Hizi ni aya kuanzia 24 mpaka 32 katika sura ya Abasa. Na almaana aljumali kwa tafsiri yake aya hizi, maana yake ya kijumla kwanza, halafu tutaingia katika almaana alidahi, uchambuzi wa aya moja moja waziwazi. Maana yake kijumla aya hizi, baada an dhakara ad-dalaila ala qudratihi ta'ala, baada ya kutaja Mwenyezi Mungu dalili juu ya uwezo wake Mwenyezi Mungu mtukufu, wa hiya kaminatun fi nafsihi, dalili hizi kwa hakika huwa zinafichikana nafsi yake, huwa hazionekani mpaka mtu aambiwe. Hivi hivi tu hawezi kutambua akaona, mpaka anaposomewa aya ndio ushtuka, ala, kumbe hili jambo ni kubwa sana. Hivi hivi tu ardhi mtu atakuwa anaiona tu hivi hivi siku zote, Lakini siku atakwambiwa wa fil ardi ayatun lilmuqinin, na katika ardhi mna dalili za wazi za kumtambua Mwenyezi Mungu kwa wale wenye kuyakinisha mambo. Hapa binadamu hushtuka, dalili gani zilizomo ndani ya ardhi? Wakati mwingine aambiwe wa fi anfusikum afala tubsirun. Siku zote mwanadamu yupo anaishi tu, anavamia vyakula vizuri vizuri vitamu mno, anashiba, anakwenda mbweu, anakoga, anabadili na starehe, lakini hajijui mfinyango aliyofinyangwa, hajijui mtayarisho aliyotayarishwa, maajabu yaliyomo ndani ya mwili wake. Mola wake alafu anamkumbusha, unajijua hivi ulivyo wewe, umetofautiana na viumbe vingi. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Wa fi anfusikum, basi katika nafsi zenu vile vile mna dalili kubwa mno za kumtambua Mwenyezi Mungu. Afala tubsiruna, hata hamzioni vitu mnavyo wenyewe ndani ya miili yenu. Wa hiya kaminatun fi nafsi, dalili ambazo ni zenye kufichikana katika nafsi yake mpaka mtu atajiwe, aelekezwe macho yake ambayo tazama juu, alafu wakati mwingine aelekezwe macho yake ambiwe tazama chakula chokila vile vile, falyanzur linsanu ila ta'amihi, wewe unamenya tu, hebu angalia kwanza chakula chako asili yake kimeanzia nini na sababu zake mpaka kikawa chakula ni nini. Kama atakosekana maji mnakuwaje ardhini binadamu, mahangaiko yenu. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Kwa hivyo yaraha, baadaye mwanadamu huwa anayaona hayo fi yaumihi ba'da amsihi, katika kila siku inayokwenda kwa Mwenyezi Mungu, kutwa yake na jioni, baada ya kumalizika jioni yake. Jioni ataona mambo, usiku ataona mambo, asubuhi namna ya uchomozaji wa jua anaona mambo ya ajabu. Saa 4 yake jua liko vingine, saa 6 liko vingine, jioni liko vingine, na mara halipo tena. Mara atakuwa anaona moja baada ya moja, zimefichikana kwanza mpaka atajiwe, na halafu anashuhudia moja baada ya moja. Ardafaha, baada ya hayo Mwenyezi Mungu ndiyo katika aya hizi ameweka nyuma yake dhikra al-ayati, kutaja dalili nyingine mbalimbali, almanbata, zenye kupatikana fil afaqi, katika anga, katika upeo wa anga, annatiqati, dalili zenye kutamka zenyewe wazi wazi, bibadii sun'ihi, upya wa utengenezwaji wake usikopatikana mfano wake kwa dola na nguvu yoyote, hata utaalamu wa teknolojia namna yoyote haijawahi kutaja kutengeneza kufanya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anamtajia mja wake, angalia hichi, angalia hichi, angalia hichi, jiangalie na wewe vile vile mwenyewe. Teknolojia yote iliyoko duniani haijathubutu bado min qitmir, ma yamlikuna min qitmir, qitmir hawajaweza bado kuumba hata kitmir, nyuzi nyembamba iliyoko kwenye kokwa ya tende ambayo ndio inayofanya kuchipua mti wa mtende, hata nyuzi nyembamba iliyokuwa imefunikwa na plastic, gamba la plastic lililokuwa juu ya kokwa ya tende, hata kitu kama kile, wachilia mbali nzi tena ambaye maisha yake ni wiki mbili tu, wachilia mbali nzi mwenye uhai, ujuzi tu wa nini kokwa ya tende hawajaweza bado, na teknolojia itakapokwenda ila atakuma saa wa bahiri hikmatihi. Na dalili hizo zinatamka wazi wazi ukubwa wa hikma yake Mwenyezi Mungu, namna alivyopanga mambo yote kwa intizam na kutoa sura ya kila alichokiumba kiwe na sura kadha na ukubwa kadha na manfaa kadha. Hakuna jambo ambalo limetokezea ovyo ovyo na bila mpango linakwenda ndivyo sivyo. Kila kitu kwa mpango. Mnazi uwe na urefu kadhaa, na ikiwa ni mbegu fupi, mbegu fupi kadhaa, matunda yake yawe ni matunda namna kadhaa. Mchungwa uwe ni mchungwa, matunda yake yawe na umbo namna kadhaa. Haitawezekana kabisa kuwa mchungwa matunda yake yawe kama nazi, wala nazi matunda yake kama mchungwa.
Kila kitu kinaonekana waziwazi ukubwa wa hikma yake Mwenyezi Mungu, namna mambo alivyoyapanga. Huu ni mukhtasari wa maana ya kijumla katika aya kuanzia nambari 24 mpaka aya nambari 32 ya sura ya Abasa. Sasa tunaingia katika almaana al-idahi, maana yake ya uchambuzi wa aya moja moja. Aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falyanzuri linsanu, basi na aangalie mwanadamu, ila taamihi, kwenye chakula chake hichi anachokula yeye, ambaye hawezi kuishi mpaka ale. Hata akiwa kafiri namna gani, hatosema kwani kitu gani nitajizuilia kwetu uone kwa kitu gani. Haitawezekana mpaka apate riziki ale, ndiyo maisha yake yaweze kwenda. Hakuna kiumbe anayelikadhibisha hilo, kwani duniani hivi sasa mbio zote wanazokwenda binadamu na ugomvi wote wanaopigania binadamu na hasama zote ziliyopo na kuwana kote kulikwepo ni kwamba watu wanapigania chakula, kila mmoja anataka chakula. Falyanzuri linsanu, basi na aangalie mwanadamu, ila taamihi, kwenye chakula chake hichi chenye kumpatia yeye magharibi uhai wake. Ai, yani falyatadabbar, na azingatie na kuchunguza. Kutizama kwenyewe hapa sio kutizama kwa macho basi, ni kutizama kwa mazingatio na kutizama kwa kupeleleza na kuchunguza hasa na kufikiria hikma ya Mwenyezi Mungu na uwezo wa Mwenyezi Mungu na mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake, vipi namna alivyowatayarishia mambo. Ukiyaona hayo duniani, basi ukiambiwa kwamba kuna akhira na halafu kuna maisha mengine raha zaidi kwa wale watakaomtii Mola wao, ujue kwamba kuna makubwa zaidi kweli. Hapa duniani angalia riziki kwanza, vipi zinaanza tokea uchanga wake mpaka kupea kwake, ubichi wake, na baadaye kuiva kwake na kunukia kwake harufu, sukari kiasi gani imetiwa kwenye baadhi ya matunda, na kila moja limetofautiana na mwenzake katika rangi na kwenye ladha, hata watu wapate majina ya kuita embe hii shomari, embe hii boribo, embe hii dodo, embe hii hamari, hii ya mchuzi tu hamari, maanake kali mno. Embe hii mabuje, yani na mazizi mazizi, mabuje mabuje, namna kama hiyo. Wametoa majina binadamu namna kwa namna, wanaipa kila embe, na kila tunda lina namna yake, sura yake, umbo lake, ladha yake vile vile. Hapa Mwenyezi Mungu alipotutaka tuangalie ni uangaliaji wa kuchunguza na kupeleleza na kuzingatia mazingatio makubwa. Yaani Mwenyezi Mungu hapa anatutaka tuwe tukipeleleza na kuchunguza mambo aliyotufanyia, hususan katika mambo ya chakula chetu, riziki ile aliyotupa ile, anataka tuitizame vizuri. Hapo katika kuangalia kwenye riziki zetu tutamtambua Mwenyezi Mungu waziwazi, tutapata matamshi ya waziwazi bilisani lhali na sio bilisani lmaqali, kwa ulimi wa ile hali yenyewe ya riziki ilivyo, itakwambia waziwazi ya kwamba hapa ndiyo pana tauhidi rububia, umpokeshe Mwenyezi Mungu Mola wako katika sifa yake ya ulezi. Vipi anaulea mmea mpaka unapata riziki yako wewe, katika riziki hiyo unapata maisha yako, na vipi vitamins za riziki hizo unazokula zinagawanyika. Kuna baadhi ya riziki zimo vitamins A, wataalamu wametoa majina. Kuna nyingine unapata vitamin B ndani yake, kuna nyingine vitamin C ndani yake, kuna kitu fulani kinakupatia faida fulani, kuna kitu fulani faida fulani, namna hiyo. Falyanzur linsanu, basi na achunguze na kupeleleza mwanadamu. Ai falyatadabbari linsanu, yani na azingatie mwanadamu sha'ana nafsihi, jambo la nafsi yake, waliyufakira, na baada ya kujitazama yeye mwenyewe afikirie fi amri taamihi, katika jambo la chakula chake, watadbirihi, na kuzingatia chakula chake tokea kinavyoanza mpaka kinapopea mpaka kwa tayari kuliwa. Katika sura Al-An'am, Mwenyezi Mungu baada ya kutaja riziki namna anavyozifanya, mwisho akawaambia viumbe vyake, undhuru ila thamarihi Idha athmara wa yan'i, chunguzeni matunda yake ardhi. Idha athmara, wakati pale inapoanza kupea, wayanaihi, na kuiva kwake tayari kuliwa. Haya mambo Mwenyezi Mungu ametaka yachunguzwe, yapelelezwe. Viumbe wasio wanavamia tu na kusifu tu duriani tamu, harufu yake ukisikia tamu sana. Hapana, chunguza mambo yalivyokwenda. Vipi mche umeanza, vipi kokwa yake ilivyo, huwezi kuitafuna, chungu mno, ngumu mno, hailiki. Namna gani fumbu lake limetoka, ua limeanza kutoka, halafu ile poza yenyewe, tunda mwanzo ndo kwanza linazaliwa, liliko vipi? Linapendeza hata kulitizama, watu labda kulitafuna, kulitizama linapendeza. Halafu baada ya muda Mwenyezi Mungu analikuza kuza na baadaye tayari kuliwa. Undhuru, angalieni kwa kupeleleza, ila thamarihi, matunda yake, idha asmara, wakati yanapoanza kupea, wayanaihi, na kuiva kwake. Al ai falyatadabbari linsanu, na azingatie mwanadamu asiwe anakwenda hivi hivi kama mnyama. Mnyama ndiye aliyekosa mazingatio. Mwanadamu hatakiwi kwenda ovyo ovyo, kila kitu awe anakihesabu, anakichunguza, na halafu atambue kwamba mimi nimewajibika bidhaa kiasi kumshukuru Mola wangu alionifanyia haya. Kila kitu Mwenyezi Mungu anataka kipelelezwe. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahari la ayatin li ulil albabi. Kuumba kwa mbingu na ardhi, kutofautika usiku na mchana, hii imewekwa ni dalili za waziwazi kwa watu wenye akili za kuchambua mambo. Wenye akili za kuchambua mambo, alladhina yadhkuruna Allah, ni wale wanaomkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu, qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wakiwa katika hali zote za kusimama na kukaa na hata wanapokuwa wamelalia mbavu zao. Halafu Mwenyezi Mungu alitakalo, wayatafakkaruna, na wanafikiria. Hii kufikiria hii Mwenyezi Mungu anaitaka lifikiriwe kila jambo, wasio watu wanajionea upuuzi tu, hata mchanga utizame, kwani huo huo ndo Mwenyezi Mungu anasema mwanadamu kamuumba kwa huyo, kwa huo asili ya mwanadamu. Hata jiwe lipeleleze vile vile, hata majani yanayokula mnyama ya ukoka, majani tu yale yanakula mbuzi, yapeleleze vile vile. Hakuna chochote ambacho hakina faida katika ardhi hii, kila kitu kina faida yake. Hata huyo nzi mwenye madhara, basi naam, Mwenyezi Mungu kamleta apelelezwe vile vile zile hatari zake. Vipi kinyama kama kile kinaweza kusababisha mauti ya jamii ya watu chungu nzima? Ukubwa wa Mwenyezi Mungu humu mpaka ndani ya nzi, ukubwa wa Mwenyezi Mungu humu ndani ya mbu. Na hawa wote amewataja kwenye Qur'ani kwa majina. Nzi amemtaja kwa jina dhubaba yule, innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u. Wale wanaoomba wakaabudia asiye kwa Mwenyezi Mungu, basi lan yakhluqu dhubaban, hao wanaoombwa hao hawawezi kumuumba hata nzi. Vipi utakuwa unastahili kuombwa na kuabudiwa? Kwani mwenye kuabudiwa na kuombwa lazima awe kaumba. Wala ujtamau la, hata kama wakusanyike kwa ajili ya nzi huyo kumtengeneza huyo nzi, Mwenyezi Mungu anamtaja kwa jina, atakafikiriwe mna muujiza ndani yake mle. Vipi kidudu kama kile uhai wake tokea yai litagwe, basi hawezi kuzunguka zaidi ya wiki mbili. Vipi hatari yake inaweza kuleta mauti kwa binadamu wenye akili, binadamu wenye waliokuwa magraduate, binadamu wenye kila hali na ujanja, vipi wanaweza kufa kama mchezo kwa nzi tu? Basi waliyufakira fi amri taamihi falyanzur linsanu ila taamihi, afikirie mwanadamu, Mola wake amtaka hivyo, afikirie kwenye chakula chake. Watadbirihi, na kukizingatia chakula hicho, wa tahayuihi, na kule kutayarishwa kwake tokea kinaanza mpaka kinapea, hata yakuna ghadhaan, mpaka kinapokuwa tayari chakula.
Kwa mwanadamu salihan, chakula kilichokuwa kinafaa kizuri kabisa, taqumu bihi binyatuhu, ambacho kitaweza kusimamisha kwa binadamu huyo umbile lake, sifa yake, usahihi wake. Yani hawezi kula chakula chochote kile, au hawezi kukila pale tokea baada ya kukipanda au kwanza kinazaliwa mpaka kifikie hali ya kuliwa. Ndio utasikia kuna sheria mbalimbali wataalamu wanaziweka katika miji mbalimbali, sheria ngumu mno, kali mno. Tunda likichumwa kabla ya kupea kwake, sheria mtu ikimkamata ikimbana, anaangamia, anaingia hatiani, kwa sababu binadamu ameprove ukweli kwamba hakuna riziki kuliwa ovyo mpaka ifikie wakati wa kuliwa tayari. Na Mwenyezi Mungu kayataka mambo yale yachunguzwe, yapelelezwe, vipi chakula kinaanza mpaka kimekuwa tayari kuwa ni chakula kwa mwanadamu. Ama wanyama hawana haja ya kupika kitu wala kutengeneza wala nini, ni kuingia kwenye magugu na kula kwa vinywa vyao tu. Mwenyezi Mungu ndivyo alivyoumbia binadamu, sivyo alivyo, anatayarisha kilichopea, kilichoiva. Mnyama hana haja ya kupea wala kuiva. Akipata nafasi, akiachiwa ovyo, akiingia kwenye konde ya mtu, wallahi mhogo mchanga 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 ndo kwanza uchipue, atakata kata wote, atakula wote, hana habari. Mwanadamu hawezi riziki zake kwenda vile mpaka kitu kilelewe, kitayarishwe, kitunzwe, kipaliliwe, kizaliwe, kiengwe engwe, na baadaye kichumwe. Vingine baada ya kuchumwa vitaka kuanikwa, kuchambuliwa, kutengenezwa. Vingine baada ya kuvunwa vitwangwe au vitiwe kwenye vinu maalumu, visagwe, na baada ya kusagwa bado havijesha, vitafutiwe moto, viwekwe jikoni, vipikwe, na bado kupikwa tupu haitoshi, tafutwe na viteweo na viungo na hivi na hivi. Mwanadamu ndo chakula chake kinakuwa tayari. Hapo ndo kinakuwa chakula cha kumpatia faida. Haya mambo Mwenyezi Mungu ameyataka yasiwe yanaonekana ni kawaida tu, chakula kitaliwa tu. Ndio maana Mtume wetu akatuwekea kaida maalumu, usitie riziki katika mdomo wako mpaka ulitaje kwanza jina la Allah, ule kwa bismillah. Na baada intihai taam, baada ya kumalizika ulaji wa chakula chako, lazima ulete tafakuri ya kumkumbuka aliyokupa riziki ile, na ukaweza tokea mwanzo wa kuila mpaka ukamaliza sawa sawa bila kudhurika. Kwani we mwenyewe una mambo ya ajabu, ile kwamba unaanza kula chakula mpaka umalize, kuna maajabu yanapita katika uchakuaji wako, katika umezaji wako, nafasi ndogo iliyoko baina ya mshipa wa pumzi na mshipa wa kupitisha chakula ni mwanya mdogo mno. Anapokula mtu huku anachekacheka au anazungumza, mara chakula hupotea kikenda katika mshipa wa pumzi, na huenda yakatokea mauti hapo hapo, akapaliwa akafa hapo hapo. Basi kule mtu kula chakula chake mpaka akamaliza salama salimini, basi Muislamu usije ukasahau kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tamko la alhamdulillah. Na kama utakuwa una uwezo kukumbuka zaidi sifa hapo, uongeze alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Sifa kwa ukamilifu ni zake Mwenyezi Mungu ambaye ametulisha sisi na akatunywesha sisi na akatufanya ni Waislamu. Au alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana ma'an 'azban furatan birahmatihi wa lam yaj'alhu milhan ujajan bidhunubina. Sifa kwa ukamilifu ni zake Mwenyezi Mungu ambaye ametulisha sisi na kutunywesha maji matamu mno yenye kukata kiu. Kikataji kiu peke yake ni maji ya kawaida. Wallahi, hata ununue vikopo vingapi vya soda imported vilivyoagiziwa kwa gharama, Coca-Cola, Shani, Pepsi Cola, Mirinda na kadhalika na kadhalika, bado kiu ya mwanadamu haijakubali kutoweka mpaka upate maji ya kawaida.
Tengeneza juisi ya namna yoyote kujiridhisha, bado mwanadamu hajatosheka kiu yake kuisafisha mpaka apate maji ya kawaida. Basi uwe unasema ameninywisha mimi maji matamu mno, birahmatihi, kwa rehema yake Mwenyezi Mungu. Walam yajalhu, wala hakuyafanya maji hayo milhan, ya chumvi, ujajan, ambayo inakereketa, bidhunubina, kwa sababu ya dhambi zetu. Mwanadamu anafanya madhambi mpaka ilielekea abadilishiwe riziki ziwe chungu, maji ya chumvi, mhogo hauliki, wali hauliki, ndizi ya namna kama hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu rehema yake kamtulizia. Na anasema katika hadithi al-Qudusi al-Jalil, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, liya alayka faridatun wa laka alayya rizqun. Liya alayka faridatun, kwangu mimi juu yako wewe mwanadamu mja wangu utekeleze amri za lazima niliyokupa. Walaka alayya rizqun, na kwako wewe mimi ni juu yangu lazima nimejiwekea nikuruzuku wewe. Fa in khalaftani fi faridati, na kama wewe utakuwa uko tayari kwenda kinyume na kutekeleza fardhi zangu nilizokuamrisha uzifanye, lam ukhalifka fi rizqik, mimi sijapatapo kwenda kinyume na kukhalifu kwa kupa riziki wewe. Kama uko tayari kwenda kinyume na amri zangu usifanye haya, usifanye, lakini nitakuwa ninakulisha siku zote mpaka ufike muda wako wa kuhama dunia hii, ndo riziki zimazika pale. Hata Nabii Ibrahimu alipoomba katika dua zake, rabbi ja'al hadha albalada aminan warzuq ahlahu min athamarati, alifunga Nabii Ibrahimu akaweka waruzukiwe nani? Man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Alifunga wale tu walioamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Qala, Mola wake akamwambia hapana, kadhia ya riziki, wa man kafara, na hata aliyekufuru vile vile nitampa. Fa umatti'uhu qalilan, hapa duniani nitamstarehesha muda mdogo. Fa umatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila adhabi nnari, kisha nitamrembea nimtupe kwenye adhabu ya moto. Wa bi'sal masiru, na ni marejeo mabaya sana kwa kiumbe kurejea motoni. Basi falyanzur linsanu ila ta'amihi, ay falyatadabbar linsanu sha'na nafsihi waliyufakkir fi amri ta'amihi wa tadbirihi wa tahayyi'atihi hatta yakuna ghadhaan. Chakula kifikirie mwanadamu mpaka pale kinapokuwa chakula chakuliwa. Salihan taqumu bihi binyatuhu, kinakuwa chakula ni chema hata kinaweza kusimamisha ile umbile lake mwanadamu mpaka kampatia faida, vitamin, kisimdhuru. Maana kama atakula kibichi kitamdhuru, tumbo litauma, choo hatopata sawa sawa, hakimezeki mpaka kinapokuwa tayari cha kumpatia faida. Fi tanawulihi ladhatan, afikirie mwanadamu pale chakula anapokipatia wakati wa kula kwake ladha, maana kabla yake kilikuwa hakina ladha. Anapokipatia ladha, tadfa'uhu ilaihi, ambayo ladha hiyo hatimaye inampelekea yeye faida maalum. Liyahfadha bidhalika quwwatihi, ili kuhifadhi kwa ladha hiyo na faida hiyo nguvu yake ya maisha, aweze kusimama, aweze kwenda, aweze kusema. Ni kwa sababu ya chakula kimetia kitu maalum. Kuna vile vyenye kutia damu kwa kasi sana, kuna riziki ambazo zinakazanisha mifupa kwa kasi sana, kuna zile ambazo matunda yake hutia nuru ya macho. Kila kitu kinatia faida maalum katika mwili wa binadamu. Basi liyahfadha bidhalika quwwatahu, ili kumhifadhia kwa hayo ya riziki nguvu yake, quwwatihi mada alhayati, kwa muda wote atakapokuwa hai, allati qudirat lahu, ambao hai huo umekadiriwa kwake yeye. Waqad fassala dhalika biqauli, na hayo Mwenyezi Mungu baadaye akaja akayaeleza kwa uwazi pale alipochambua waziwazi. Sasa anna sababna almaa, Tulipomwambia mwanadamu apeleleze na azingatie riziki yake vipi imeanza, tunamtajia kwamba riziki imeanza hivi, anna, ya kwamba sisi swababna, tumemimina almaa, maji, sabba, mmimino wa ajabu. Hiyo water cycle yenyewe namna ilivyoanza mpaka maji yakamiminwa, huo mmimino wa ajabu, kila kitu ni ajabu. Maana isingeweza kufanyika water cycle hiyo kama hakuna msaada wa jua. Cheti upatikane msaada wa jua, na jua peke yake isingetosha, na upepo kufanya kazi, kuchukua mvuke kupeleka juu, na halafu kuchujwa ule mvuke juu, pamoja na uzito wake ulionao, hayaanguki mapande ya mabarafu, mapande ya midude ya mijiwe ya mijabali, kuangamiza mazao ya viumbe na kuangamiza wenyewe. Inateremka manyunyu sasa, mvua laini ya kuweza kupatia faida mimea na wao wenyewe tu. Na pamoja na hayo, binadamu hataki kuambiwa sana habari ya maji. Maji wanaona yakimiminika kwa wingi kiasi ya muda wa saa 1, saa 2, saa 3, basi ziko nyumba chungu nzima hazikaliki tena, na mimea chungu nzima imeshazama, na maji yao binadamu ya kufanyia shughuli zao za kupatia riziki huwa yanakatika, hayapitiki tena. Maji yanamiminika kwa muda wa saa 1 au 2 au 3, basi kila kitu kinakuwa kina stop. Sikwambii tena kama Mwenyezi Mungu hakuchuja, hakuteremsha kwa mpango maalum. Ndipo pale aliposema katika sura Al-Waqi'a, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabuna, kwani nyinyi viumbe hamjayaangalia mkayapeleleza maji ambayo mnakunywa? A antum anzaltumuhu minal muzni, hivyo nyinyi ndio mlioyateremsha kutoka huko mawinguni pale yalipokuwa mazito yamedenga. Am nahnu almunziluna, au sisi ndiyo wateremshao. Lau nashau ja'alnahu ujaja, lau tungetaka sisi tungeyafanya yote kuwa ni ya chumvi. Hapo mambo yangelikuwaje? Si watu wote wangeliweza kutafuta mashine za kutengenezea maji kuyadilute yakawa ni ya kunywewa. Ni watu wenye hali zao za kifedha tu, wengine wangeondokea patupu. Kama dunia inavyoonekana inavyokwenda, kila mmoja na mbawa zake na kila mmoja na hali yake. Maskini za Mungu ina maana kwamba wangekufa na kiu kama panzi. Lau nashau, laiti kama tungetaka, ja'alnahu ujajan, tungeliyafanya maji yote yakawa ni bahari, maji chumvi. Falaula tashkurun, basi kwa nini viumbe hamjakubali bado kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maneno na vitendo? Kwa nini hamtaki kuzitumia neema zake Mwenyezi Mungu kwa namna ya kumshukuru yeye? Kwa nini bado mnaendelea kuwa wapinzani tu? Au pale Mwenyezi Mungu aliposema qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra, au vile vile mnaonaje kama yatapambazuka asubuhi maji yenu yamedidimia kwenye ardhi yamekauka. Faman yatikum, hebu semeni kweli kweli, ni nani atakayekuleteni tena bima'in mahin, bima'in ma'in, maji ambayo ma'in, mengi mazuri matamu? Hakuna mwingine isipokuwa ambaye Allahu Rabbul Alamin. Kwa hivyo anna sababna almaa sabba, na kwamba sisi tumeyamimina maji mmimino wa ajabu. Na hapa sababna almaa sabba, baadhi ya watu wameichukulia Qur'ani kwa mwanguko wa sauti. Tamsikia mtu mzima Muislamu, pengine mwalimu wa chuoni, anainasibisha sababna almaa sabba, na kwambia kila kitu sababu yake. Inna sababna almaa sabba, yani kila kitu sababu yake. Hapana, sio sababu yake kwa kitu hapa. Hapa imekuja kwa swadi na sio kwa sin. Sin ndiyo asbab, lakini hapa sababna kwa swadi, na swaba ni mmimino. Tumeyamimina maji kutoka juu, mmimino wa ajabu kabisa. Baada ya mmimino huo wa maji, thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kwanza ay anzalnahu, yani hayo maji sababna almaa, tumeyateremsha min almuzni, kutoka kwenye mawingu, inzalan, kwa mteremsho, baada an baqiya, Baada ya kubaki hinan, kwa muda mrefu juu ya medenga, muda mrefu yanakusanywa, mvuke unapanda juu kwa muda mrefu, siku nyingi. Baada ya kubaki hinan fi jawi, kwa muda mrefu kwenye anga, fi jawi samai maa thiqalihi, pamoja na uzito wake. Basi yanapoteremka hayateremki kwenye uzito ule ule, likateremka jiwe mlima kama Kilimanjaro likaja katika ardhi, la, yanakamuliwa. Mwenyezi Mungu amesema katika aya nyingine, wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja, na tukateremsha sisi minal mu'sirati, kutoka na yale yenye kukamua. Huko juu kuna mawingu, Mwenyezi Mungu ameweka nguvu maalumu, gravity maalum, ikipigana basi yale maji hukamuliwa, yanachujwa ili yasije yakawadhuru viumbe katika ardhi wao na mimea yao na wanyama wao na mahala wao wa kuishi. Mwenyezi Mungu anateremsha pole pole kabisa. Ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akiliona wingu limedenga juu, basi huwa na maombi maalum na kumwomba Mola wake, maana ana hatari shakabili juu, hatari iko juu ya vichwa. Mwenyezi Mtume husema, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, aghithna ghaithan nafi'an wala taj'alha adhaban. E Mwenyezi Mungu, aghithna ghaithan nafi'an, tumiminie mvua yenye manufaa na sisi, wala taj'alha adhaban, na usiifanye kuwa ni adhabu, maana hayo maji yanaweza kuwa ni adhabu ya kutosha kwa binadamu. Ukumbuke Mwenyezi Mungu ameangamiza kaumu ya Nabii Nuhu kwa maji. Aliposema Nabii Nuhu, rabbi inni maghlubun fantasir, Mola wangu mimi nimeshindwa, niokoe, ninusuru. Mwenyezi Mungu alimjibu pale pale, fafatahna, basi tukafungua abwaba samai, milango ya mbingu. Ina maana mbingu siku hiyo ilifanyika milango mingi, hakadha biljam'i. Hakusema anzalna, maana ilikuwa si uteremkaji wa kawaida. Fafatahna, tulifungua abwaba samai, milango ya mbingu, bimain, kwa maji. Maji hayo si ya kawaida, munhamir, yanayomwagika kwa nguvu, tena kwa mapande makubwa. Hiyo ni kwa mnasaba wa juu mbinguni. Ardhini ikawaje? Wafajjarna al-ardha uyunan, na tukaitoboa tukaichimbua ardhi yote katika dunia wakati huo, tukaifanya kuwa ni chemchemi. Angelisema Mwenyezi Mungu wafajjarna uyuna al-ardhi, pengine ingelifahamika kwamba chemchem zenyewe zilikuwa 1, 2, 3, 4, na sehemu nyingine ingelikuwa salama. Lakini aliposema wafajjarna al-ardha, tukaichimbua ardhi yenyewe, bimaana ardhi yote, uyunan, ikawa chemchem, kila pahala panafoka. Matokeo yake faltaqa almau, yakakutana maji, juu kuna miminika na chini kumetoboka. Ala amrin qad qudira, juu ya jambo ambalo lilikadiriwa. Tayib, basi hayo maji wakati wote ule yanaweza kuwa ni adhabu. Watu wakiyaona maji yamedenga juu, basi Mwenyezi Mungu wamuombe, Allahumma aghithna ghaithan nafi'an wala taj'alha adhaban. Anna sababna almaa sabba ay anzalnahu min almuzni, yani tumeteremsha hayo maji kutoka kwenye mawingu, inzalan, uteremshaji, baada an baqiya, baada ya kubaki maji hayo, hinan, kwa muda mrefu, fi jawi samai maa thiqalihi, katika hewa, katika anga, katika hewa ya juu mbinguni huko, pamoja na uzito wake. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha tukaipasua na ardhi nayo mpasuo. Ai thumma shaqaqna al-ardha shaqqan mushahadan, tukaipasua ardhi mpasuo ambao ni wenye kushuhudiwa na watu walioingia katika taaluma za kuisomea ardhi katika mambo ya agriculture. Mpasuo huo hawauoni watu wa kawaida.
Wala mkulima hawezi kujua kitu gani kinafanyika pale, lakini watu waliosomea mambo ya agriculture, wakati inapopiga mvua katika ardhi, kuna mpasuo maalum hutokezea. Watu wenye fani zao wanajua kwamba sasa ardhi ishapasuliwa. Mpasuo ambao mushahadan, ni wenye kushuhudiwa, mariyan, kwa macho, liman nadhara ilaiha, kwa mtu mwenye ilmu ya kupeleleza kwenye hiyo ardhi. Baada an kanat mutamasikata alajzai, baada ya kuwa ardhi ilikuwa imekamatana sehemu zake ngumu kabisa, hata ukipiga jembe au sururu basi unaumia mbavu, haitaki kabisa ardhi. Baada ya kuteremkiwa na maji, basi imekuwa laini, imekubali. Shaqaqna al-ardha shaqa, tukaipasua ardhi mpasuo wa ajabu kabisa. Tayib, waqad iktadat hikmatuhu dhalika, na kwa hakika zimehukumu hikma zake Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo kupasua ardhi, liyadkhula alhawau. Wataalamu wameona kwamba kumbe kwa mpasuo ule ili ipate kupita hewa kiajabu ndani ya ardhi. Kumbe hata ardhi vile vile ili mimea ipate kuchipua juu yake, kumbe yahitajiwa hewa maalum ipite mle ndani. Wa idha, na mwangaza vile vile, fi jawfiha, katika uwazi wake wa tumbo lake ardhi lazima ipite hewa, lazima ipite mwangaza maalum, ndipo patapofanyika uzazi wa kuzaliwa mche maalum, ili baadaye iwe ni riziki kwa binadamu. Wayuhayiatiha, na Mwenyezi Mungu huitayarisha hiyo ardhi li taghdhiyati annabati, kwa ajili ya kwamba chakula cha mimea kipatikane. Mimea nayo ina uhai, inavuta, inakula na inapata pumzi vile vile kutweta, inavuta pumzi mimea kama binadamu ana pumzi kwa namna yake ya ule mimea wake, na hayo hawezi kupatikana mpaka ardhi ipasuliwe, hewa iingie, mwangaza upite, ili ipate kufanyika chakula cha mimea. Ndipo Mwenyezi Mungu alipomwambia binadamu, falyandhuri linsanu ila taami. Utizamaji wa pale kwa hakika si wa kawaida, ni wa kwenda dipu katika sayansi, ni kusoma vipi mmea mzizi unachipua kwenye ardhi, baada ya kuwa ardhi ilikuwa ngumu kavu, na baada ya kuteremka maji juu yake ardhi ikawa laini ikapasuliwa. Panafanyika muujiza gani pale mpaka mti ukachipua? Ni katika mambo ya ajabu, miujiza mikubwa. Wa fil ardhi ayatun lilmuqinin, na katika ardhi kuna dalili za waziwazi kwa wenye kuyakinisha mambo. Wa min ayatihi, Mwenyezi Mungu akasema tena vile vile, na katika dalili zake Mwenyezi Mungu zenye kuonyesha waziwazi kuwepo kwake na uwezo wake, annaka, ni wewe mwanadamu mwenyewe, tara al-ardha khashi'atan, unaiona ardhi imekauka kavu. Fa idha anzalna 'alayha al-ma'a, na mara tu tunapoiteremshia maji juu yake, ihtazzat warabat, huchangamka ardhi, hutikisika na ikaanza kumea. Basi mfano ndio huo huo, innal ladhi ahyaha, hakika yule aliyeipa uhai ardhi, la muhyi lmauta, ndiye huyo huyo atakayewafufua waliokufa. Innahu ala kulli shay'in qadir, hakika yeye Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Wa min huna wama adraka ma huna, huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam يقول فيها الحبيب المصطفى: البر لا يبلى والذنب لا ينسى والديان لا يموت، اعمل ما شئت كما تدين تدان. ويقول أيضا: كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. والله أعلم. Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء ونعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم.